Hapa kwanza alitangulia mwenye kutafsiri man sanna fil islami sunna kwa kutafsiri man sanna man ibtadaa, mwenye kuzusha. Na bida ni jambo lisilokuwa na asili, na man sanna fil islam ni jambo ambalo limepatikana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi, mtu kabla hajathibitisha hadithi niangalie sababu urudi alhadith. Man sanna fil islami sunnatan hasana, sababu yake ni nini? Tayib.
Yataka ieleweke kwamba tumeambiwa man sanna ni kufuata yale aliyoweka Mtume. Sasa mimi nasema hivi, Mtume asema alaikum bisunnati, sunna ya ngapi hiyo? Ya kwanza ya Mtume. Alafu atfi yake imeatifia wa sunnati alkhulafai arrashidina. Sunna ngapi zimekuwa hizi? Je, ikiwa ni kufuata, itakuwa hawa khulafai wamepata sunna yao na wamefuata yale yale yaliyoweka Mtume. Kwa hivyo Mtume ana yake na khulafai wameweka yao, kwa hivyo hawa wametoa ni yao. Sunna ni mbili, yake Mtume na khulafai arrashiduna.
Kwa maana sunna si maana ya kuzusha. As-sunna katika lugha ya Kiarabu bi maana tariqa, na maana nyingine bi maana almithal. Angalia kwenye lisano la Arab, hakuna sunna bi maana ibtada kabisa. Na angalieni ile mansanna sunnatan hasana, yule kitendo hiki Mtume alikibariki vipi? Ni Mtume alipowatangazia maswahaba kulingana na wale watu walokuja na hali zao dhaifu, njaa, hata nguo zao. Kwa hivyo Mtume alipoeleza yule sahaba wa kwanza alotoa sadaka, ndio Mtume akasema mansanna, kwa maana ya tarika.
La kusikitisha na la kushangaza kwa hawa ndugu zetu wamekuja hapa kupinga maulidi hayafai, na hapa hawakuyasema wale wanaoyazungumza siku zote. Hapa wamesema tu kwamba maulidi yalikuwa hayakuwekwa kwa Mtume, yameanza kipindi fulani, lakini wao husema maulidi ni shirki, maulidi ni kufri, maulidi ni bid'a. Na ukisoma maulidi, mambo mengi mabaya kuhusu maulidi wanayozungumza, na hapa hawakuyazungumza. Sijui walikuwa waogopa nini. Kwa nini msizungumze wakati hapa mahala pa kutatua haki?
Kisha akataka kutunenea na sisi wenyewe tuwaweza kunena. Kwa nini hatukunena kwamba kwa maulidi ni shirki? Tuko barabarani, subirini, kwa sababu bado tuko katika kujadiliana, hatutaki utusemee.
Sisi tulioko upande huu, huwezi kusikia kwetu sisi temko la shirki, huwezi kusikia kwetu sisi temko la kufri, huwezi kusikia kwetu sisi temko la bid'a. Shirki na kufri huwezi kusikia kwetu sisi, sababu Mtume anasema unapomwita mwenzako mushrik utakuwa wewe uliomwita, au yeye akiwa kafiri. Ikiwa hakuna sababu yeye kuwa kafiri, wewe uliomwita kafiri ndio utakuwa kafiri. Kwa hivyo wanazuoni wetu wamekataza kumwita mtu mushrik au kafiri. Mtu anayeswali swala tano unamwita mushrik, kisha yule aliyeko nje utamwita namna gani? Kwa hivyo hauwezi kusikia hapa mushrik wala kafiri.
Tukiendelea kwamba maulidi si katika dini, asema mwingine katika wanavyoni kwamba haya maulidi kutambulika zaidi ni katika karni ya 8. Min jumlati ma ahdathuhu min albid'a ma i'tiqadihim anna dhalika min akbar alibadat wa izharu ash-sha'air ma yaf'alunahu fi shahri rabi' al-awwal min al-mawlid wa qad ihtawa ala bid'in wa muharramat jumla. Sasa hawa ni wanavyoni wote wanasema kwamba hii ni katika uzushi.
Maulidu laysa min ad-dini, maulid si katika dini. Dini, wakati tukizungumza dini, tufahamu kwamba lile jambo ambalo kwamba tutakapolifanya huwa lina thawabu ndani yake, au jambo lile tukulifanya huwa linao madhambi ndani yake. Wakati tukisema jambo kama hili haliko katika dini, ina maana ushalitoa katika ahkamu al-Islamu al-khams, hukumu za Kiislamu tano zile, wajib, fardhi, ushaitoa kabisa kule, si katika dini. Twende kwa al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Baihaqi, al-Imamu al-Baihaqi na Ibn Kathir. Hawa wasema Thuwaibatul Aslamia. Nani? Thuwaibatul Aslamia huyu ilikuwa ni kijakazi cha Aba Lahab. Alipozawa Mtume alayhi salatu wasalam, alikwenda akampelekea habari, bishara njema kama aliyoitoa Nabii Allah Isa katika Qurani, na yeye akaenda kumbashiria Aba Lahab akimwambia kwamba Kumezaliwa kijana wa kiume nyumbani. Abu Lahab kwa furaha, kuafurahika kwamba kumezawa kijana wa kiume nyumbani, furaha yake kusherehekea ile mazazi ya Mtume, akamwacha Thuwaibatul Aslamia, akamwambia wewe sasa uko huru, si mtu wangu tena. Bukhari, Al-Imam al-Bukhari, Al-Imam al-Baihaqi, Ibn Kathiri wasema jazaa ya Abu Lahab maa raghmi annahu kafirun, pamoja na kuwa Abu Lahab ni kafir, ni ule ambao kwamba imeteremka sura mzima tabbat yada abi lahabin wa tabba. Alipofariki huyu alionekana akiulizwa uko katika hali gani, asema mimi fa finnar, niko motoni, lakini mimi kila siku Jumatatu nakhafifishiwa adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile furaha yangu nilipomsherehekea nani? Mtume alayhi salatu wasallam alipozawa, nilipomwata huri Thuwaibatul. Kwa hivyo kusema almaulidu laysa min ad-dini, naona kama ni jambo kidogo, sijui kama imewachenga au.
Hadithi hii aliyoitaja kwamba Thuwaiba alitolewa mtumwa huru, kwenye kitabu ukienda kwenye kitabu Al-Insaf fima qila fi al-Maulid min al-Ghulu wal-Ijhaf cha Abu Bakar al-Jazair, asema ya kwamba hadithi hii ilikuwa ni ndoto. Huyu aliota akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona anani Abu Lahab kwenye ndoto, akaeleza kwamba yeye akafushiwa adhabu. Hadithi hii walioitaja wakisoma kwenye Fathul Bari, ikiwa wako nao juzu ya 9, waangalie kwenye mlango wa ummahatukum allati ardha'nakum, watakuta kwamba hadithi hii haina mpango wote na imepingwa, lakini vifungu hivyo wameruka kuruka mbali kabisa, sijui kwa sababu gani.
Na kisha nakumbusha hadithi ile ambayo kwamba wanasema kwamba hadithi ile ni mursal, ni mursal. Wao namna watapokuwa wapokea hadithi hawamshindi Imam Bukhari. Wangetusomea Imamu Bukhari mwenyewe amesema ni mursal. Imamu Bukhari mwenyewe asema kitabu changu hiki sikuweka ila hadithi sahihi. Wao wamehifadhi hadithi ngapi ya kumkosoa Imam Bukhari? Ila Alghuluu fi dini ni kitabu alichoandika wao. Mtu akiandika chake atatatia atakacho. Alghuluu fi dini yote ni mambo ambayo kwamba wayataka wao, shafahamu yote walioandika wao.
Katika kaida za kiusuli aweza zikaja sifa za mtu kupata thawabu katika kutenda na ikawa inaleta faida ya kuamrishwa, na iweza kukabihishwa jambo, kusifiwa jambo kwa uovu uovu, ikawa maana yake yufidu nahi bila kuonekana amri na bila kuonekana nahi. Enda katika alwajizu fi usuli lfiqh. Barakallahu fikum.
Na ukumbuke kullu bid'atin dalala, bid'a zote.
Kwanza neno bid'a, bid'a, bid'a hili lataka lieleweke katika sheria. Bid'a ni sampuli nyingi, kuna bid'atun dalal na kuna bid'atun hasana. Kwa hivyo hii iko na aloonesha kwamba bid'a iko ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati alipoikubali tarawehe yenyewe kwamba ni bid'a.